Okay, karibu tena mpenzi msikilizaji na kukaribisha hapa ni mimi niite Lusani Mlele, sauti ya upepo ndani ya mjengo. Karibu tena katika simulizi yetu hii mpya, simulizi ya Mwili Wangu. Mpenzi msikilizaji, twende sambamba, utakuwa nami msimuliaji wako niite Lusani Mlele mwanzo mwisho wa simulizi hii, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu ya Mwili Wangu. Mpenzi msikilizaji, ungana nami mwanzo mwisho wa simulizi hii. Kumbuka simulizi zetu zinakuja kwa njia ya vipande vipande, na usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Instagram, popote pale tunapatikana kwa jina la Labini Group la Simulizi. Utatupata barabara kabisa, utakutana ndani ya mjengo na sauti ya upepo. Twende sambamba. Huenda ningejua yangetokea haya, wala kwa mama mdogo nisingeenda, ningebaki nyumbani tu baada ya kumaliza masomo. Lakini sikujua kinachoendelea kwa mama mdogo. Mama mdogo sikuzani anaweza akawa na roho mbaya namna hii. Mama mdogo ni wa kufanya hivi. Mama mdogo kwa nini ananitakia hivi? Mama mdogo, sidhani kama kuna uwezekano wa kunifanyia kitu kama hiki wewe. Nimekukosea nini hasa katika maisha yako mama mdogo? Najuta kuja ugeni kwako, na ningejua nisingekuja kwako mama mdogo. Mama mdogo, nilikuwa nakuthamini sana kama mama yangu mzazi, lakini ona leo umeniharibia maisha yangu yote na sitamani tena kuwa kwenye ndoa. Mama mdogo, nakuchukia sana, nakuchukia mno. Lakini cha ajabu mama mdogo, mimi huyo huyo nampenda, nimemchagua mwenyewe, hata kama hana kitu. Mama mdogo, niache, nimempenda mwenyewe. Kwa nini unifanyie hivi mama mdogo? Huyo ni mchumba wangu tayari shampenda, unalazimisha mpaka niolewe na mtu tajiri? Mama mdogo, kweli inawezekana hii? Kweli mnanifanyia hivi? Nampenda mwenyewe. Nasema kama sitolewa na Josia, basi sihitaji tena kuolewa na mama mdogo. Juu umetangaza uadui mimi na wewe, sitohitaji kukuona katika maisha yangu. Mama mdogo, wewe ni mtu wa ajabu sana. Tazama sasa ulichokifanya. Amenichukia, hataki kunisikia tena. Mama mdogo, lakini wewe utabaki kuwa mwanangu tu, hata kama mimi sihitaji kuwa na huyo mwanaume. Nishakwambia mara ngapi, ile familia ina laana. Unahitaji kuolewa hapo. Kwa nini lakini? Westa, kwa nini lakini hutaki kusikia? Hata mama yako nimeongea naye amekataa kabisa, uhitaji kuolewa na huyo mwanaume. Ile familia mimi hapa mwenyeji kijijini na siku nyingi naifahamu, ina laana. Familia haina hata kuku. Unaenda kuolewa pale, tutachukua mahali gani pale? Nimekuambia sihitaji kukuona tena ukiwa na huyo kijana. Kama hutonisikia utajua mimi ni nani. Wanaume wangapi wanakuja hapa kuchumbia, unakataa, unang'ang'ania huyo maskini. Hamna hata ndege wa kufuga pale. Tutachukua nini? Esther, sihitaji univuruge kazi. Sihitaji univuruge. Nishakwambia simuhitaji huyo mwanaume na sihitaji kabisa. Naomba unisikilize vizuri. Mama yako amesema wewe kwanza bado mdogo, umemaliza shule mwaka huu tu unahitaji kuolewa. Unataka kuolewa nini? Una uwezekano wa kuendelea kusoma. Esther, nakuomba unisikilize vizuri. Siku nikikukuta na huyo kijana, ama zangu ama zako, unakuwa mjinga. Sawa, nimekubali mama mdogo, lakini kaa ukijua kamwe wewe sio mama mdogo wangu tena. Iweje unichagulie mchumba mama mdogo? Sitaki unichagulie mchumba. Huyo huyo niliyempenda niachane naye. Mama mdogo, sawa, nimekubali, naachana naye, lakini kaa ukijua mimi sio mwanao tena, na ninaondoka hapa kwako. Sihitaji unitafute tena mama mdogo. Yaani sihitaji kabisa kukuona kwenye uso wangu mama mdogo. Usinitafute tena.
Basi usikose sehemu ya pili ya simulizi hii. Asante, kwa heri. Basi ulikuwa nami msimuliaji wako niite Lusan Mlele, sauti ya upepo ndani ya mjengo. Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Mwili Wangu. Asante, kwa heri.